Asalamu alaikum ndugu zangu, haswa wale ambao pia mnaoishi ya Marekani, ninataka kuzungumza na nyinyi na hata wale ambao mnaishi nje pia, ambao mmejaliwa kupata familia, ambao mmejaliwa pia katika njia za utafutaji. Ndugu zangu, mimi nawaambia kitu kimoja. Kama unapata situation zozote ndani ya hizi nchi na ukaamini kwamba ndani ya hizi nchi hautoweza kuzurika katika mambo ya Kiswahili, mimi nakuomba ondoa hayo mawazo. Marekani imejaa watu wabaya, maasidi, wachawi, watu mnapigwa sana vita. Haswa wengi wenu mnapiga vita katika familia zenu, yani watoto wenu. Kuna watu kazi yao kudili na familia tu. Inawezekana wasidili na wewe, lakini wakadili na mtoto wako. Kuna watoto wengi wameogorezwa hapa Marekani, wamekuwa kama vichaa, lakini kumbe sio vichaa, watoto wameharibiwa. Kuna kuharibiwa ambako wanawaharibu watu wakiwa ndani ya Marekani, kuna wengine wanaharibiwa wakiwa nje ya huku mlipotoka, nchi zenu za Kiafrika. Watoto wanasukumiwa mavitu mabaya kwa sababu watoto hapa wengi wao mnawaona, kuna watu wanakimbia familia zao kwa ajili ya maisha ya watoto wao vile ambavyo wanaishi. Sasa ndugu zangu, msipate shida hivyo vitu. Kama unasumbuliwa ndani ya familia yako, mtoto wako amekuwa mtukutu, mtoto wako anaumwa, we mwenyewe unaumwa. Najua watu wengi wa Marekani matatizo yenu mengi ni kwenye mfumo mzima wa kupata choo, matumbo yenu sio mazuri kutokana na vyakula ambavyo mnakuwa mnapitia. Wengine mnabanwa mapunzi, afya zenu zinakuwa haziendi. Na kama pia unasumbuliwa na matatizo wakati mwingine ya viungo, jonti, vidole hivi, yani vinawasumbua, vinashindwa kujikunja, vinauma kwenye jonti hiyo miguu. Nimekuja na tiba nzuri sana, dawa ziko nzuri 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 mno za asili. Msipende sana kukataa asili yenu, mnitafute. Kwa sasa hivi niko Tennessee, niko na madawa mazuri, na hii ziara yangu iko hapa kwa muda kadhaa, lakini nikitoka hapa nitaenda Canada, nikitoka Canada nitakwenda Uingereza. By the way, baada hapo nitarudi Tanzania. Kwa hiyo kama uko hapa unasumbuliwa na matatizo ya makaratasi, upate uraia, si unanielewa, matatizo yoyote yale ambayo yanakusibu, basi usikose kunitafuta kwa namba zangu za simu ambazo ni 0755631291. Niko kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi. Nimekuja na madawa mengi, tutapatiana ushauri. Na ndugu zangu wa Tanzania pia nitarudi kuanzia mwezi wa 10, 11, inshallah tunaweza tukaonana Tanzania. Niwatakie siku njema. Kama una maswali, una magonjwa yoyote, basi utanicheki DM ili tuweze kuwasiliana. Bye bye.